Ni kangaja huenda yakaja. Jana tulikuwa tumekuangazia ratiba ya uchaguzi mkuu wa kamati ya Olimpiki hapa nchini Kenya, kamati ya NOCK ni kamati maarufu mashuhuri, na uchaguzi ule umefanyika leo. Mwanahabari mwenzangu Rotuno Konyike leo ameshinda kule kutwa kuanzia mwendo asubuhi mpaka hivi sasa, na ananiambia Bahaji, matokeo nayo kamili. Nataka hivi sasa tuangalie, je, nani ameshinda, nani amehifadhi wadhifa wake na nani amepoteza. Rotuno Konyike, kama unanisikia vizuri, hebu tusimulie kinaga ubaga matokeo, namna mambo yalivyokuwa katika uchaguzi huo uliokuwa kusisimua leo.
Naam, Bahaj, na kusikiza kama vile ambavyo umesema ni uchaguzi mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini, na sasa ningependa tuweze kupata kujua ni nani wale ambao wameweza kushinda. Ningependa kuanza na waliosalia katika vyeo vyao. Tunapata anayewakilisha wanariadha wa jinsia ya kiume, huyo ni Humphrey Kayange, alipata kusalia katika cheo chake. Helen Obiri pia ni mmoja ambao walioweza kusalia katika cheo chake, ambaye ni miongoni mwa wanariadha wa kike. Tunapata pia kushuhudia Paul Tergat ambaye ni rais wa kamati hiyo ya Olimpiki aliweza pia kusalia katika cheo chake. Wengine walioweza kusalia katika vyeo vyao ni Waithaka Kioni ambaye ni naibu rais wa pili. Tuliweza pia kushuhudia Shadrack Maluki aliweza kusalia katika cheo chake ambayo ni naibu rais wa kwanza, na pia Eliud Anthony Kariuki aliweza kusalia katika cheo cha mweka hazina. Lakini kwa miongoni mwa wale ambao waliweza kupata uongozi tulipata kumwona Paul Agali Otula alipata hicho cheo cha executive committee member, aliweza kushinda na kura 22, alifuatwa na Barnaba Korir na kura 16, na hatimaye Winnie Kamau ambaye ni mwanakike pekee aliyeweza kupata kura 14. Hao watatu wanapata hicho cheo cha executive committee member. Tukiangazia naibu mweka hazina John Onyango aliweza kupata nafasi hiyo na kura 22, na pia tukiangazia Secretary General ambaye ni katibu mkuu, naibu wa katibu mkuu Mohamed Shoaib Abdul Ghani aliweza kupata kunyakua nafasi hiyo na kura 18. Hao ni wale ambao waliweza kupata vyeo hivyo, wengine waliweza kusalia na wengine waliweza kuchaguliwa upya, na hao ndio viongozi ambao tutaweza kuona katika uongozi kwenye kamati hicho.
Rotuno, waliposhinda wale waliopata nafasi hizo kama katibu mkuu Francis Mutuku pamoja na Paul Tergat ambaye yeye bila kupingwa kapewa tena ule urais.
Naam.
Katika hotuba zao, labda utudokezee tu kidogo, wameahidi nini tunaposonga mbele?
Kwa kweli kusema kweli wamefurahia kuweza kusalia katika nafasi hizo, kupata vyeo vipya, na wameweza kusema kwamba watajitahidi vile vile kufanya kazi kwa bidii, kwa umoja, ili kuwezesha hali ya spoti kuimarika nchini. Miongoni mwa changamoto ambazo ziliweza kuzungumziwa hii leo ni hiyo changamoto ya kifedha, na walisema wataangazia kwa kina changamoto kama hizo ili Kenya iweze kupata fedha hizo na kuisaidia michezo nchini kuimarika. Miongoni mwa changamoto ambazo niliweza kuona katika uongozi au uchaguzi huu ni hiyo changamoto ya ubaguzi wa kijinsia. Tumeweza kumwona mwanadada mmoja pekee ambaye ni Winnie Kamau akiweza kupata cheo ila hakuna wanadada wengine. Lakini nilipozungumza na Mohamed Shuaib Abdul Ghani ambaye ndiye naibu katibu mkuu, alisema wanaweka mikakati ili kuweza kupata waongozi wengine wa jinsia hiyo ya kike katika nyakati za usoni.
Haya, asante sana Rotuno Konyike akizungumza nasi moja kwa moja akiwa katika maeneo yale kulipofanyika ule uchaguzi.